Wanaoishi na ulemavu eneo la Bonde la Ufa wanatoa ripoti kuhusu uchaguzi wa mwaka jana, na mwanahabari wetu Ken Ruto yuko kule atujuze mengi ya kinachojiri. Ken, natumai kwamba hivi sasa unanipata vyema kabisa. Hebu tuchoree picha halisi ya kinachojiri upande wa kwako.
Shukran sana Frida, na kuja moja kwa moja kutoka eneo hili la Mogotio ambapo hii leo wanaoishi na ulemavu wamezindua ripoti kuonesha kizingiti kubwa haswa ambayo iliweza wafanya kutoweza kuchaguliwa katika uchaguzi uliopita. Na kwa hivi sasa wanaoishi na ulemavu kutoka kaunti ya Narok, Baringo na vile vile Nakuru wamejumuika katika kaunti ya Baringo, na kwa sasa tunaungana naye Christine Kandie atuweze kutupa tathmini na atuweze kutupatia pengine machache katika ripoti hii ambayo wameweza kuizindua hii siku ya leo. Karibu kwenye NTV Adhuhuri. Pengine ripoti hii ina tathmini gani?
Asante sana kwa hii wakati umenipea. I'm Christine Kandie, the Executive Director of Ndorais Indigenous Women Empowerment Network. This organization is a DPO. DPO means Disabled Person Organization. We did a rapid assessment in regards to barriers in PWD, person with disabilities, are facing in regards to 2022 election. And one of the key findings is that we have had challenges in political parties' representation and airing our views. We have also a challenge in regards to those political parties taking into consideration our voices as persons with disabilities. We have also had challenges with IEBC, and we've had also challenges in regards to maybe all stakeholders collaborating towards ensuring that we have a collective voice for all citizens of the country. So through the survey, we were able to go directly with the aspirants themselves. As one of the aspirants is from Baringo and another one is from Nakuru. So maybe we can give them chance to share with us what the specific barriers they suffer as they were able to go for candidature or leadership position in this country. Thank you so much for the opportunity.
Asante. Pengine kwako, pengine uliweza kuweza kuona changamoto, kama waweza kusimama, uliweza kuona changamoto ilikuwa ni gani haswa, na pengine mnataka yapi yaweze kutekelezwa, waweza kuangalia kwenye kiwambo chetu.
Basi shukrani sana kwa wakati huu. Kwa majina yangu naitwa Damaris Njoki Karuri kutoka Nakuru County, Nakuru Town West. Niliwania kiti cha MCA na changamoto ambayo ilikuwa kubwa zaidi ni lack of funds. Kenyan's politics ni very expensive. Ilikuwa ngumu sana kuweza kuwa na zile fedha za kufanya uchaguzi wa haki, kwa sababu ilikuwa ngumu like a person with disability, ilikuwa ngumu sana kutembea bila watu wa kukusaidia. It was also expensive in terms of print the banners and whatevers, na vile vile kufund wale waliokuwa wanatusaidia.
Okay. Frida, kwa sababu tuwaelezwa saa wakati wetu, pengine tuko na muda mchache. Kumekuwa na pengine hii report ambapo iko na imeashiria vitu 11 katika hii report, na pengine katika utathmini huu wao wanataka kuona ikiwa kwamba wanaweza kupata pengine katika uchaguzi ujao wanaweza kuwakilishwa katika vitengo mbalimbali vya uongozi, kwani kwa sasa wao wanasema tangu kuzinduliwa bado wao hawajaweza kuwakilishwa vizuri katika maneno ya uchaguzi humo nchini. Kutoka kwangu Frida, kazi kwako.
Asante sana Ken Ruto, acha mimi niendelee na kazi ya kwangu.